Mwanafunzi amekanyagwa na basi la shule alimokuwa akisafiria. Mwanafunzi huyo wa shule ya St. Augustine ya Mombasa alifariki papo hapo. Mvulana huyo wa umri wa miaka 6 alikanyagwa alipoanguka kutoka kwa basi hilo ambalo lilikuwa na tundu kwenye sakafu yake. Dadake ambaye yuko darasa la pili katika shule hiyo hiyo alikuwa katika basi wakati wa tukio hilo la saa 12:30 asubuhi mtaani Majengo. Dereva wa basi na msaidizi wake wametoroka.
Na kwa bahati mbaya akaanguka kwenye barabara huku basi likiendelea kwenda, na basi lile liliweza kumvyoga na huyo mtoto akapoteza uhai wake hapo hapo. Hili ni jambo la kughadhabisha sana, kwa sababu hii si kesi ya kwanza ambayo sisi tunapokea. Shule zinapokea pesa kutoka kwa wazazi za transport na kuweza kuwachaji pesa nyingi nyingi, lakini hawawezi kudumisha hali ya usalama katika shule hizo. Basi hili ina maana kuwa wale walimu ambao kwamba wote wanahusika katika hiyo shule walikuwa wameiona hiyo hali duni. Yule principal ambaye kwamba anasimamia hiyo shule alikuwa anajua kama hilo basi liko na shimo. Yule dereva ambaye anapeleka hiyo basi alikuwa analiona hilo basi likiwa na shimo. Ile inspection ambayo kwamba imepasisha hilo basi liingie barabarani iliweza kuona hilo shimo, na wote hao wameweza kulalia na kuzembea kazi yao na wakaweza kupitisha liingie barabarani. Leo hii tumepoteza uhai wa mtoto wa chini ya miaka 10. Huyo mtoto ambaye kwamba pengine wazazi wake walikuwa wanamtarajia kwa matarajio makubwa. Tutawajibu nini wazazi kama hao?
Since they were born, I've been taking care of them, doing everything for them. Me, I'm the mother, the father, the grandfather is around. But it was my responsibility of making him come to school every day, go back, pay school fees. Something was telling me, now why today they are closing school? Is there a need for him to go very early in the morning? Why don't I drop them? Because I was coming to church. There was my friend I was coming to see here at Chuda Catholic Church. So that was after they have left. In fact, I followed him up to the gate. I told him, today